Ameniambia ameona kitu ndani.
Watu wakiita moto nje. Wakipiga kelele, nikasikia makelele kidogo, nikasikia moto. Kufungua mlango, nikaona dalili ya moto nje, ingawa haikuwa mingi. Kurudi kwa nyuma, nikafaitia familia yangu, moto moto iko nje. Nikaona wanaanza kutoka na tunaanza kutoka wote. Sasa mimi nikatoka, nikaona kijana mmoja amenifuata, msichana mwingine amenifuata, tena wamebeba mtoto mdogo hapo, mjukuu wetu. Sasa hali ya moto hiyo, mimi nikaona familia yote imetoka, kumbe wengine hawakuwa wametoka. Wengine walikuwa ndani, tulikuwa wote tu, mama yako na watoto wote walikuwa bado wanapiga story, hawakuwa wamelala. Sasa mama alibaki pale ndani na watoto, msichana mwingine mwenye amekufia Kenyatta baadaye huyo, na watoto wengine wadogo. Sasa nikiwa pale chini ndio nimeona hatuko wote. Nimeona tuko lesi. Nikaona msichana analia akisema mama amebaki. Haya, kijana tena anaambia mama amebaki. Kufikiria kurudi, nikaona moshi imejaa na moto. Nikaona tena siwezi kurudi. Hata kijana huyo akafikiria tena arudi, nikamwambia usirudi huko ndani. Sababu tayari hata moto ilikuwa imejaa chini na moshi. Sasa ikawa ni njia tu ya kujaribu tena kutoboa mabati watokee huko. Sasa tukufaulu hiyo tena.
Na tulikuwa nalala na msichana mwingine Cynthia. Kukuja akaniambia moto inachomeka, moto manyumba inachomeka huku nje. Kutoka napata kama moto imesha kuja mpaka kwa mlango yetu. Sasa kuenda kutoka, moto imezuia barabara, siwezi pita. Ndio nikafanya nikarudi huku nyuma. Sasa mahali nimerudi moto ni inakuja huko. Mpaka wa vijana ndio aliniletea ngazi nikatoka. Kama nimesha umia umia. Ilikuwa tu juzi Thursday usiku. Kitu kama saa 4:30 hivi. Tunaomba tu serikali nisaidie.
Kuenda kumwangalia nikapata ni ukweli ni mtoto wangu msichana ameaga. Venye alikufa nilibaki bila kitu, sina venye naweza lipia mtoto mochari, siwezi mpeleka nyumbani. Niko tu hivi venye mnaniona, sina nguo, sina nini, nimebaki na huyu mtoto mdogo, sina makao, hata sijui venye nitasaidika. Mimi niko tu hivi mkono tupu.
Vijana wakang'ang'ana, wakazimisha, wakazimisha, wakazimisha. Kukaakaa ndio zima moto pia ikasaidia saa zile vijana wamezimisha zimisha moto. Sasa kitu ya kwanza kushuhudia ni watoto wa huyu mzee, bibi, watoto wake, hao ndio nilitangulia kuona. Sasa walikuwa wamefunika huyo kazini yangu, alikuwa chini. Si hao wakatolewa. Kukaakaa sasa huyo kazini yangu ndio aliokolewa wa mwisho kabisa.
Ile kitu inanishangaza ni ya kwamba wenye waliathirika hapa wanahitaji sana msaada, na mpaka saa hii government hawajareach kuwafikia. Hiyo ni changamoto kubwa sana hao watu wanapitia. Jana mvua imenyesha kubwa sana, hao watu walikuwa nje. Red Cross hawajaweza kumanage kufika hapa. County government ikiongozwa na Sakaja wamelala kwa class. Juu hapa Kangundo Road kuna eneo hapo yenye ilitengenezwa ya firefighters ili iweze kureach eneo za chini, lakini wakipigiwa simu wanarespond ya kwamba wanatafuta mafuta.